Wale wanazuoni wengine wamezungumza kwamba Mtume Muhammad amezungumza ni chakula, ni chochote katika chakula utatoa, lakini wengi wamesimama an qutil balad, kwa sababu ukinipa mimi chakula kingine siwezi kula. Ni kama mfano zama za Mtume ikitolewa tende ndio chakula chao. Sasa wewe unilete tende adhuhuri uniwekee, unaambia bwana hiyo ndio chakula chako cha leo cha Eid. Ni kweli utakula ama mimi nitakula? Haiwezekani, kwa sababu ni zama, kila zama anqutil balad ilikuwa ni kile chakula ambacho huliwa mjini. Hawa ndio msimamo wa madhhabi matatu, madhhabi ya Imamu Shafi, madhhabi ya Imamu Malik, madhhabi ya Imamu Ahmad bin Hanbal. Wameshika wao ni chakula, utoe chakula. Ama al-Imamu Hanafi, Imamu al-Azam Abu Hanifa, al-Imamu al-Azam Abu Hanifa azungumza asema, kwa kuwa yeye hakupinga, na tuelewe vizuri hapa, manake wengi humpigia debe al-Imamu Abu Hanifa kwa kuwa amekataza chakula, ameshika pesa. Al-Imamu Abu Hanifa hakukataa chakula, hasha wakal, amekubali chakula kwa sababu hadithi ya Mtume imethubutu, faradha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitri sa'am min at-tamri wa sa'am min sha'ir ila akhir al-hadith. Amekubali hilo, lakini akajawizisha yeye katika itihadi yake, na katika aima wakijitahidi katika itihadi yao hawatolewi makosa. Mimi na wewe tufuate aima, hatufai kutoa fatwa bila itihadi ya aima mpaka tuwe mujtahid. Mujtahid ni mtu gani? Ni mtu ambao atoa istimbati katika Qur'ani, atoa istimbati katika hadithi. Ni mtu ambaye ni mujtahid, ni mtu alim, ni mtu fukaha, ndio ambaye huitwa mujtahid. Mimi na wewe bado hatujawa katika daraja ya mujtahid. Kwa hivyo al-Imam Hanafi katika masala ya Hanafia, al-Imam Abu Hanifa amezungumza kuwa katika kujawizisha kwake wafaa kutoa pesa. Kwa nini utoe pesa? Kwa sababu asema kutoa pesa ni bora, kwa sababu mtu ana mahitaji mingi. Ukimpa mchele peke yake hawezi kukidhia mahitaji yake. Umenipa mchele, sina namna kufanyia, nitaupika mchele peke yake? Umenipa mchele, sina namna ya kuupikia, sina makaa, nitaufanyaje? Akajawizisha kutolewa pesa. Pesa kwa sababu mtu ikiwa atachukua chakula, atachukua vitu vingine vyovyote atakufanyia insurance zake, lakini wewe utatoa pesa.
Swala ni muhimu, swala, swala ni yake karimu.